Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba jioni ya leo mwanamuziki kutokea pale nchini Kenya Tanashadonna ameweza kuweka ujumbe baada ya kuweka pose akiwa kwenye kiti na akiwa ameangalia pembeni na pale chini na kuweza kuandika ujumbe ambao inaonekana kuna kitu anachokimaanisha. Sasa alisema kwamba don't get bitter baby, get better, kwamba usiwe yani usiwe mchungu, yani usijisikie uchungu au usijisikie uchungu, jisikie vizuri, au sio? Na akaweka emoji ya makopa kopa pale na kipepeo. Sasa hii ikimaanisha kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakilenga, kwamba yeye sasa hivi kuna mtu anayemwambia kwamba usijisikie uchungu baby, jisikie vizuri, au sio? Sasa inaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch huu ujumbe hajamtaja mtu, lakini kwa jinsi pose alivyoliweka maana yake inamaanisha kwamba ni yeye binafsi, au sio? Akisema kwamba usijisikie vibaya, jisikie vizuri, na akaweka emoji ya upendo pale. Sasa kitu kama hiki kinamaanisha kabisa kwamba wala kisimuume, unaona kwamba Zari na Diamond wasimuumize. Na kwa nini wamuumize? Jisikie tu vizuri. Sasa ndio ujumbe ambao aliweza kuweka ujumbe kama huo. Sasa watu wakaja kucomment hapa, mmoja akasema huu mwezi haujafunga, anauliza je, hawajafunga? Haya, mwingine akasema international thing, manake ni vitu vya kimataifa. Haya, wengine hapa akasema, wengine wanasema nakupenda. Alafu mwingine akasema whose message dedicated to, kwamba hii message anamtumia nani, au sio? Kwamba amesema kwamba usijisikie vizuri, jisikie, usijisikie vibaya, usijisikie uchungu, jisikie vizuri. Hii message atakuwa amemwandikia nani? Hili ni swali ambalo aliweza kuuliza shabiki, lakini hakuna mtu ambaye ameweza kumjibu. Haya, mwingine anasema I'm the one to comment, nakupenda sana, natokea Burundi. Mwingine anasema ai, sasa shida tena imetokea wapi Tanasha? Yaani shida imetokea wapi tena? Kwamba uchungu utakuwa umetokea wapi? Kwamba unasema kwamba usijisikie uchungu, ujisikie vizuri, labda sasa unajiuliza kwamba huu uchungu umetokea wapi? Mwingine nakupenda sana Mama Naseeb Junior, au sio? Na vitu kama hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba tunakupenda sana Tanasha, umetisha sana. Maradona you look gorgeous. Haya, sasa hivi tunajua sasa hivi kuna nyimbo nataka kuja kuitoa. Haya, mwingine sometimes I fail to understand what Diamondplatnumz is looking on a woman. Kwamba huyu anajiuliza sometimes anafeli na haelewi Diamond Platnumz kitu gani ambacho anakitaka kwa wanawake au kwa mwanamke. Kwamba Tanashadonna na kila kitu na sijajua kwamba Diamond Platnumz kitu gani ambacho anakitaka au anakiangalia kwa mwanamke. Unaona kwamba kitu gani ambacho anakitaka. Wengine akacheka akimaanisha kwamba kikweli hawaelewi kitu gani, kitu ambayo inamaanisha. Haya, mwingine hapa akasema bali kindly check, ameonekana amemtumia email Tanasha, amesema unashika nyonyo una misi domo. Haya bwana. Mwingine akasema kwani domo tu ndiye mwanaume aliyebaki duniani peke yake, au sio? Akimaanisha Diamond. Haya, mwingine ha, naona Mondi anakupa stress, au sio? Naona Diamond anampa mawazo Tanashadonna Oketch. Amesema I look like Ariana Grande, maana yake anamfananisha Tanasha pamoja na mwanamuziki maarufu Ariana Grande, au sio? Mwingine akamwita why bitter, nini baya? Wengi wamekuwa wakimuuliza mashabiki kwamba kwa nini ni chungu, nini kitu kibaya ambacho kimetokea, wakimaanisha kwamba labda kuna kitu ambacho kimeweza kumtokea. Haya, mwingine anasema kwamba umeshika nini sasa hapo Tanasha? Haya, mwingine akaja kuweka hapa emoji za moto. Comment nyingi sana. Yep, nasoma taratibu, lakini naona tu niishie hapa kwa sababu ni nyingi sana, wameweka kopa kopa na emoji za love. Sasa Tanasha baada ya kusema ujumbe huo ni kwamba Kaka yake Diamond alienda kwa jina la Romy Jons alikuja naye pia kuja kwa comment na kusema Tanasha Georgia Smith Donna. Sasa baada ya hapo sasa watu wakaja hapa kucheka na kuongea wanayoyajua wao. Sasa watu wengi hapa katika comment nilizosoma, asilimia kubwa sana wamekuwa wakiangalia kwamba kwa nini iwe ni chungu? Kwa nini iwe ni chungu? Kwani kitu gani kibaya ambacho kimeweza kutokea, au sio? Kwamba kwa nini useme ujisikie vibaya, ujisikie vizuri? Je, ni nini ambacho kimetokea au kibaya gani ambacho kimeweza kutokea? Kwa hiyo ni kama ni fumbo ambalo Tanasha amekuwa akiliweka, na hii inawezekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo linamuumiza au linamkwangua roho Tanasha, na ndio maana anashindwa kuweka wazi. Sasa wengi wamekuwa wakiimagine labda inawezekana Tanasha kwa jinsi anavyoona zile picha za Diamond pamoja na Zari pengine zinamuuma, na walitegemea labda pengine angekaa kimya na kufocus na mambo mengine, lakini ni kama amemjibu Diamond kwamba anaumia na kitendo ambacho anaendelea kukifanya. Na namaanisha kwamba Diamond kuwa pamoja na Zari imekuwa ni kitu tofauti kabisa kwa Tanasha, kwa sababu inaonekana kama kinamuumiza, anashindwa kuvumilia, anashindwa kuhandle situation, anashindwa kufocus na vitu vingine, na ndio maana anajikuta amekuwa akiandika mafumbo ambayo yanamlenga moja kwa moja Diamond, kwa sababu yeye ndio mlengo na yeye ndio muhusika ambaye inabidi aweze kumhandle Tanasha. Sasa Tanasha anakuja hapa kutuandikia kwamba anajisikia vibaya, bali ajisikie vizuri. Sasa anakuwa anaweka vitu katikati, lakini kwa mtu mzima, lakini pia ni unafahamu vitu vinavyoendelea, kwa sababu unaweza kujua kabisa kwamba Tanashadonna hapa ana kitu ambacho anamaanisha kwamba ni kweli kabisa kwamba anaumia Diamond kuwa mbali naye. Na tunajua Diamond na Tanasha walibahatika kubarikiwa na Naseeb Junior, lakini pia sasa hivi tunaona walibahatika kuweza kufanya kazi pamoja, na hizo kazi pia Tanasha bado pia anazidi kuhasa kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya vizuri katika mziki wake, lakini pia tunaona anafanya project mbalimbali, lakini pia anafanya endorsement na makampuni tofauti, lakini pia tunaona sasa hivi anafanya collab na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamfanya Tanasha azidi kugrow, lakini pia kuweza kujizolea umaarufu, lakini pia kuweza kupata mikwanja mirefu na vitu kama hivyo ili kuweza kuendesha maisha yake. Sasa wewe kama shabiki una lipi la kumshauri Tanasha labda kwa kuanzia hapo kwamba ni nini ambacho kifanyike Tanasha ili aweze kujisikia vizuri? Au je, unahisi katika maumivu ya Tanasha Diamond Platnumz je anahusika? Basi utadondosha maoni yako katika comment section hapo, lakini pia kama bado ni mara ya kwanza kuangalia video hapa Mtoto Media, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.